Mambo vipi?
Safi.
Jue ni maajabu sana mtaa huu kukutana na binti. Nimeshazoea kukutana na wazee. Alafu nasikia mtaa huu watu wengi wameolewa. Kwa hiyo biashara kubwa ya kufanya huko labda uuze mafuta. Anyway, unaitwa nani?
Vipi?
Yeah, actually kama unavyoniona mimi sio mzao wa hapa. Mimi ni mtu wa kuja. Mimi ni mtu wa South Africa. Kwa hiyo ndio maana hata naona na nywele zangu, lafudhi yangu ni kama kuna Kiingereza kwa mbali, si ndio?
Nimekuelewa lakini sina shida na pesa zako. Nimekwambia mimi mke wa mtu.
Yeah, actually kwamba mimi nakuelewa, lakini sikulazimishi kuwa na mimi kwa sababu mimi nina hela na naamini kwenye hela zangu kuna zitakuvutia. Afu mimi sio Mtanzania, nilikuwaga nafanya biashara South Africa. Nilikuwa nauza mawe, copper, aluminium. Nimeshauza sana madini. Kwa hiyo mpaka nimerudi kwa sababu kuna shangazi yangu anakaa huku Goba anaumwa. Kwa hiyo tunaweza tukaishi. Naomba namba yako.
Mimi mwenyewe mke wa mtu.
Sasa mbona mdogo hivi umeolewa? Yaani shule hukumaliza ni ukakimbilia mapenzi. Anyway, uwe mke wa mtu usiwe mke wa mtu, andika namba yako.
Nimekwambia mimi mke wa mtu.
Sikiza. Niandikie namba mimi nitamaliza. Andika namba ya ukweli, sababu ukiniandikia namba hata ya dada yako wameisha. Mimi nina hela, natumia sana hela kwenye ya kwako kweli au umenipa ya gari?
Ya ukweli.
Basi poa, mimi nitakucheki. Salimie mumeo. Mwambie nampenda pia. Mwambie mumeo nampenda pia.
Ulikuwa wapi?
Hiyo tabia kwanza kuniuliza umetoka wapi imeanza lini?
Kwa hiyo unanipandishia na sauti. Kwa hiyo wewe ndio mwanaume humu ndani.
Ni
Kweli dunia simama nishuka.
Na pombe umeshalewa. Maliza basi tuondoke.
Kosa baby, tuite mhudumu ulipie tuondoke.
Actually nishakwambia sitembei na hela ndogo. Afu mimi nimekaa South Africa miaka 7. Kule South Africa huwa hatulipagi hivi, unakuta cash, yani unakuta unalipa mwisho wa mwezi ile ikitoka benki. Kwa hiyo na account yangu kama imeblock kwa sababu zingia dola nyingi. Unajua nchi yenu hii ukiingiza hela nyingi serikali inataka kujua zimetoka wapi. Kwa hiyo actually kamalize maana hela ndogo hii 80,000 kitu cha kulipa mimi.
Sasa mhudumu tutampa nini kama una hela?
Sikia, mimi nikwambia sina au ni basi tumwachie simu. Ndio simu nanunua milioni 5, tumwachie. Bia za 80,000 niache milioni 5. Ndio mwanamke unajielewa, maliza bana. Bibili kama hivyo ni vya kumaliza. Mimi nitalipa vitu vikubwa, nyumba imeungua nini, ndio vitu nalipia. Mimi nilipie bia mimi. Ni dagaa. Maliza basi.
Sasa muda unanitoa out ulikuwa hujui kama hauna hela.
Kwa hiyo tunabishana sasa. Watu waone kwamba nimekutoa out tubishane, si ndio? Basi tuendelee kubishana.
Unajiita mwanaume huko mwanaume suruali.
Actually vitu vidogo hivyo maliza baby, tutajuana nyumbani. Mimi nilipe 80,000 wakati embo angalia. Mimi nimekaa South Africa miaka 7. Na kule South Africa walikuwa wananiita pedeshe ndama. Yaani nilikuwa naweza kumuonga mwanamke jioni, nimemfukuza, nimechukua 6, yani mimi nilikuwa yani wanawake wa kizungu wananigombea wakiniona sawa black man, unajua ile. Maliza nao wajinga hao, au waite basi niongee nao.
Mwanaume gani?
Kumbe wanaume wangu unaupima kwenye hela, kitandani uone mshamba wewe. Nikulipia umekuwa babangu.
Fresh.
Hebu tuondoke huko.
Mbona ngoja nimalize sasa, niache pombe yangu kisa umelipa. Una kichani. Nakuja bado.
Mimi na matatizo na changamoto ndogo ndogo ambazo ni za kibinadamu, na kipindi naambiwa kuwa uyaone, nilizania ni michezo ambayo ipo tu kila siku, lakini nimekuwa kweli ndo naanza kuona yale niliyoambiwa nikuwe niyaone. Mimi mke wangu sasa hivi haeleweki, ana sifa mbaya mtaani na inaniumiza na mimi, maana kila nitakapopita nanyoshewa vidole, nimekuwa ni kama gari la taka. Simuelewi kabisa mke wangu.
Sasa mjomba, umeanza vizuri sana, lakini sasa unapokuja kama unanichanganya.
Ndio.
Unavyosema mke wako haeleweki, haeleweki kwamba amekuwa kinyago, amekuwa gumzo, kwamba anasifiwa sana, anapendwa sana, ni kwamba kila kinaonekana watu wanakuwa wanamzungumzia, au kuna kitu gani ambacho amekifanya?
Kuzungumziwa, yanazungumzwa ni mengi, lakini tungesema labda anasifiwa kwa uzuri ni sawa, kwa sababu mimi mwenyewe jicho langu liliona nikamuona ni mzuri.
Mjomba, usiniambie mkeo kwamba kuna vitu anavifanya ni vibaya ambavyo vinashangaza jamii pamoja na wewe mwenyewe vile vile.
Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho anakifanya?
Sasa hivi ana sifa mbaya sana, inasemekana kila mwanaume ni wake. Sasa mimi inaniumiza
Bwana bwana wewe, bwana wewe. Yaani unataka kuniambia mkeo amekuwa kila mwanaume ni wa kwake?
kweli. Ndio.
Sasa na kwa nini anakuwa kila mwanaume wa kwake? Kwani hajui kama wewe ndo wa kwako? Wewe si ndo wa kwako peke yake? Na siku hiyo tulivyowaozesha kwamba mkasema mkala kiapo kabisa, sisi tutakufa pamoja na tutafanya vitu vingi mimi na wewe. Kwa sababu hapa tumeoana na Mwenyezi Mungu ndo ametubariki ndoa hii. Sisi tunatakiwa tupendane, sisi ni wapenda nao. Liwalo na liwe, Mungu akipenda na tuzikane. Leo anatoka na kuona wanaume wengine. Kwa nini?
Mimi mwenyewe yangu inanishangaza.
Usiniambie hivyo, inakushangaza nini wewe? Eh? Wewe tulikaa sisi wanaume karibu sita tukakucheza unyago wa kiutu uzima kabla kwenda kukushika mkono mwanamke, kabla kwenda kumuoa. Tulikuonya, mlinde mkeo, muongoze, msikilize anachotaka, mnunulie. Ukishindwa njoo kwetu sisi tukupe. Kwa nini leo mkeo mpaka anakuwa na wanaume wengine? Wewe ulikuwa wapi? Huo uzembe unaleta huo. Sisi bana katika umri wetu huu mpaka tunakuwa si mke wangu mimi ni mmoja tu ndani. Na nikisikia na mwanaume mwingine basi namchinja miguu. Wewe mpaka anakuwa na mwanaume mwingine ulikuwa wapi? Swali gumu. Eh?
Sio swali.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ah, uko poa kabisa.
Niko poa na mshukuru.
Ah, bwana muda mrefu sana. Upo kumbe.
Ndio hivyo ndugu yangu, mihangaiko yetu.
Bwana mimi mtaa huu niko muda sana. Kumbe unaishi huko mwanangu? Bwana mimi nakaa nyumba hii hapa. Sema mwanangu wewe kwa sababu ni kitambo. Hawa twende kwanza ndani kwanza pia. Si. Wewe jisikia uko nyumbani hapa ndo kidogo nimejipata pata hapa. Wife. Hebu mletee mgeni, njoo bwana muone mgeni. Naishi na mwanamke hapa. Time anakujaga anaondoka, lakini nataka nimchukue mazima.
Sawa ndugu yangu.
Baby.
Maisha mazuri, nyumba ndani.
Mke wangu njoo.
Maana
Rafiki yangu nimesoma naye. Njoo baby. Njoo baby. Baby unaona wanapo rafiki yangu nimesoma naye. Mpotezana kwa muda mrefu sana. Oya, demu wangu, yani huyu anakujaga sometime anafika anaondoka.
fungua nyumba yangu iko wapi?
Vipi, mbona kama mnajuana? Shida ni
Wewe tulia kwanza. Fungua nyumba yangu iko wapi?
Wewe unamjua huyu?
Hapana bibi, mimi simjui.
Wewe si mtu wako huyu? Funguo nyumba yangu iko wapi? Au nafungua nyumba yangu hujui iko wapi?
Mbona nyinyi mna tamaa sana? Mbona wewe ulikuwa una nani hujaniambiaga kwamba una mwanamke? Ndio uniachie sasa ndugu yangu.